Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Profesa Mkenda, Waziri wa Elimu. Jana nilitoa maelekezo nilipopita Hai. Kuna wanafunzi wa chuo cha Tengeru, chuo cha maendeleo ya jamii, walitoa malalamiko kwenye mkutano wa hadhara kwamba hawajalipwa bumu kwa muda mrefu na hali zao ni ngumu. Na kupitia mkutano ule nikatoa maelekezo kwa serikali kupitia kwa waziri wa elimu kwamba wachukue hatua ndani ya siku 27. Profesa anauguliwa, lakini aliacha kila kitu akaenda kulisimamia jambo hilo, na bumu imeanza kutoka leo. Profesa, nakushukuru sana. Na kusema ukweli sikushangazwa, maana profesa nilikuwa naye Wizara ya Mambo ya Nje, mimi nikiwa balozi, yeye akiwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje. Katika mara chache sana ambao mabalozi wanasikitika sana katibu mkuu akitoka, walisikitika alipoondoka Profesa Mkenda. Natumaini unajua jambo hili, kwa sababu ni mchapakazi. Profesa ni mchapakazi sana. Profesa ukipeleka tatizo kwenye ubalozi wowote, ukimpelekea halali nalo, anahangaika nalo siku hiyo hiyo. Profesa, uendelee kuwa hivyo hivyo, kwa sababu huo ni mchango wa kipekee. Uongozi ni utumishi, na wewe unafanya kwa vitendo. Kwa kweli nakushukuru sana. Mheshimiwa mbunge alipopanda hapa ameongelea habari ya, kaongea vitu vingi, lakini leo acha niguse vichache kwa muda huu, kwa sababu ya muda nitagusa vichache. La kwanza ameongelea swala la hati ya soko la Manyema, kwamba soko linashindwa kuendelezwa la Manyema kwa sababu inatakiwa liwe na hati, na changamoto ni kupata makubaliano ya kufikia mwafaka kati ya Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Ardhi. Sasa kupitia mkutano huu nawaelekeza waziri wa ardhi na waziri wa TAMISEMI wakutane wiki hii watatue tatizo hilo, kwa sababu haiwezekani kwamba fedha zipo eti uamuzi ndio unaochelewesha. Mbunge amenihakikishia hapa fedha zipo, wameshakabidhiwa fedha za kutosha, lakini uamuzi ndio unaochelewa. Sasa fedha imewekwa kwenye akaunti inasubiri uamuzi. Sasa hili jambo la kijinga tu, sio? Kwa hiyo mawaziri hao wawili wakutane wiki hii. Leo ni juma ngapi? Jumatano. Wana nafasi ya kutosha, wakutane wiki hii walitafutie utatuzi jambo hili. Kwenye wiki ijayo watupe taarifa kwamba jambo hili limepatiwa ufumbuzi ili ujenzi huo uanze. Lakini pia mbunge ameongelea suala la mbunge kaongelea pia swala la stendi mpya. Ameongelea swala la stendi mpya. Swala la stendi mpya amesema zilishatoka shilingi bilioni 7 na milioni 800 na zikatumika kuanza ujenzi, lakini muda ukapita, ujenzi ukasimama kutokana na kukosekana fedha, lakini fedha zingine zimeishatengwa bilioni 6, bilioni 6 kamili zimetengwa na tayari zimeshatangulizwa bilioni 2. Anasema changamoto iliyopo ni kwamba mkandarasi bado hajaitikia wito. Nadhani mkandarasi atakuwa alichoshwa pengine na fedha kuchelewa na pengine ameshapata kazi nyingine, lakini nitoe wito kwa waziri wa TAMISEMI kukutana na mkandarasi na kufanya naye mazungumzo ili aweze kuja mara moja kuendelea na kazi hiyo. Na mkandarasi anayetajwa ni mkandarasi mkubwa CRJE ambaye ana uzoefu mkubwa wa kazi hizi. Naamini waziri akikaa naye atafika mara moja na jambo hili litafanya nini? Litakwisha. Tanzania uraia wetu ni wa nchi moja, hatuna nchi nyingine. Nchi yetu ni hii hii moja. Utulivu, umoja na mshikamano tulionao umefanyiwa kazi na waasisi wetu, wazee wetu, wazazi wetu, Na pia sisi wenyewe tulioko kwenye mkutano huu tunao wajibu wa kuuendeleza. Utulivu huu haujaanguka kama tunavyouona. Asitudanganye mtu yoyote kutufarakanisha kwa maelezo yoyote. Tusifarakanishwe kwa rangi, tusifarakanishwe kwa makabila yetu, tusifarakanishwe kwa sehemu tunazotoka, na wala tusifarakanishwe kwa dini zetu. Tukatae mazingira yote yanayotaka kutugawanya. Maana kuna msemo wa Kiswahili unasema, mkataa pema, mkataa pema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.